Msikilizaji wa 92.2 Chemchemu FM, sauti ya urafiki na maendeleo, kupitia kipindi cha Kona Vijana ambacho kinaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 8 mpaka saa 9 au kwa frequency zako za 92.2 Chemchemu FM. Bwana, leo niko maeneo ya soko kubwa hapa, panaitwa soko kubwa Zebra. Kuna jamaa mmoja ambaye yeye ni kijana of course, na maisha yake anayoishi hamtegemei mtu, anajipambania mwenyewe, lakini maisha yanasonga. Na jamaa maarufu sana mjini hapa anaitwa Kayumba. Majina yake halisi mimi siyajui, kwa hiyo tutapiga naye story, atatuambia jina lake halisi anaitwa nani, na mzunguko wa maisha yake ukoje, akuelimishe wewe kijana ambaye unasikiza redio mida hii na ukafahamu kipi ambacho kinatakiwa ufanye. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kaka Yusto, mambo ni aje?
Poa, habari za siku nyingi.
Nzuri nzuri blaza yangu.
Bwana, wewe unafahamika kwa majina ya Kayumba. Jina sasa lile la kwenye cheti ambacho mzazi alikupa unaitwa nani?
Naitwa Baraka Kibona.
Baraka Kibona.
Ndio.
Bwana, wewe ni mfanyabiashara hapa maeneo ya soko kubwa, na leo kupitia Kona Vijana tumeamua tupige story na wewe kwa sababu tunaona unaendesha maisha kupitia hii biashara. Tuambie, ulianzaanzaje? Maana kuna kijana leo anatamani kufanya biashara kama wewe. Ulianzaanzaje kufanya biashara hii wewe kama Kayumba?
Mimi kaka nilianza tu kama hivi hivi kufanya biashara hii ya kuuza matunda. Kwanza miaka ya nyuma wakati mimi mdogo kabisa nilikuwa nauza mayai ya kuchemsha.
Okay.
Na ndio jina la Kayumba lilikoanziaga huko. Nilikuwa sema mayai mayai mayai, bila shaka wewe wengi wananifahamu.
Okay.
Lakini jina kamili neno naitwa Baraka Kibona.
Bona. Kwa hiyo ndio ukapewa Kayumba.
Nikapewa jina la utani Kayumba.
La, hongera sana.
Asante kakaangu.
Of course ulikuwa maarufu sana kwa mkoa wa Rukwa hapa Kayumba, ni wewe peke yako.
Ndio, Sumbawanga mkisema Kayumba ni mimi peke yangu hapa.
Hongera sana.
Asante blaza yangu.
Hebu tuambie, baada ya hapo mpaka ukaja ukawa unafanya biashara kubwa ya matunda kama hii. Tuambie baada ya kutoka kwenye mayai ikawaje mpaka kufikia hatua hii ya leo.
Basi tu yani chanzo hasa cha kilichofanyaga mimi nikaacha kuuza mayai miaka hiyo, nilipataga ajali ya bodaboda.
Okay.
Basi kuja kupona wakasema unatembea sana juani, ndio nikatafutaga kakijiwe mpaka leo hii ndio nishazoea kazi ya matunda.
Okay.
Na kazi hii ningekuwa niko mbali sana kimtaji huu wa matunda huu. Ila ijapokuwa hapurukushani mara serikali yetu mara beba nini, ndio mpaka sasa hivi naendelea kufifia fifia. Ila wangeniachaga tu niendelee kufanya biashara mimi kama mimi hapa ningekuwa na mtaji mkubwa sana kaka. Ila nimerudishwa nyuma mara nyingi sana kwa kubeba vitu vyangu serikali yetu hii.
Kwa hiyo shida ni nini? Ni kwamba serikali mtakapokuwa mmefungua kijio wanasema muhame au shida ni nini?
Shida kaka ndio hivyo, kama naanza na kakibanda kadogo wanakuwa wana shida, lakini wakiona mtaji umekua umepamba vitu wanaanza kusema tuende tukauziage Mandela kwenye hatuuzi bla zangu. Kwenye hatuuzi kabisa kule kakangu Mandela kule.
Okay. Lakini kuna watu mbona wako Mandela nao wanafanya biashara kama hii, na maana wao hawauzi kama nyinyi hapa.
Wanauzaga nyanya kaka, hauzi maparachichi kama sisi na ndizi, wanauza nyanya kwenda vitunguu, lakini sisi wafanyabiashara wa ndizi kama hizi tunatakiwa kwenye mchanganyikeni wa watu huko ndo tunaishi kaka.
Da, pole sana.
Asante sana kakangu.
Lakini maisha ni kuvumilia. Msikilizaji, najua unasikiliza time hii hapa. Niko na Kayumba anakuambia yeye angetulia sehemu moja angekuwa na mtaji mkubwa. Si ajabu angekuwa amenunua hata haisi au bajaji kulingana na kwamba ambavyo ana wateja. Of course jamaa ana wateja wengi sana, na nimepata ka nafasi ka kuongea huu muda mfupi wateja kabla hawajachanganya, maana mida ya wateja inafahamika mida fulani fulani. Kayumba, tuachane na hilo kwa sababu hatuwezi kupingana na serikali. Serikali ndo hivyo tena, serikali ndo si wenyewe, serikali ndo inayoamua kila kitu. Tuambie, kuna vijana wanatamani kufanya biashara kama wewe. Wako mkoa wa Rukwa wanatamani kufanya biashara kama wewe, lakini hawajui waanzie wapi. Hebu wape somo, waanze anzeje?
Kwa kweli vijana wenzangu wafanye kazi, wajitume kwenye kufanya kazi. Hata ikiwa na mtaji kidogo, fungua biashara kidogo, yani jitume kwenye kufanya kazi.
Okay.
Wachukulie mfano kwangu. Mimi ni mchakarikaji mmoja wa hatari sana, sinaga aibu na biashara.
Okay.
Mimi nafanya biashara sana na nina familia yangu nimejenga, angali mimi sijasoma hapa nilipo mimi sijui kusoma na kuandika.
Okay.
Lakini na mke wangu na watoto wangu wanasoma, wanaishi na nimejenga nyumba mimi.
Hujui kuandika na kusoma, inakuwaje unaweza kurudisha change kwa watu sasa?
Najua uzoefu kaka, najua uzoefu, nimekaa mjini kwao, najua change sijai kupotea hata siku moja.
Okay. Msikilizaji, kituko cha kwanza hicho kutoka kwa Kayumba. Hajui kusoma na kuandika, lakini change anarudisha. Ukimpa 10,000 anajua change yako shilingi fulani, ukimpa elfu ngapi change yako shilingi fulani.
Sijui kusoma, sijui kuandika, lakini nina mke.
Okay.
Na mke na ninunua uwanja, tumejenga, tuna watoto wanaosoma na mke wangu hakuna shida wala hajawahi kuwa na njaa hata siku moja.
Okay.
Kupitia kazi hii hii ya matunda.
Na hilo ndio jukumu lako la kwanza Kayumba kama Kayumba, kumtunza mke wake.
Ndio, na mke wangu na watoto pia.
Hongera sana.
Asante.
Familia, mtoto wako wa kwanza anasoma darasa ngapi?
Mtoto wangu yuko form 2.
Mtoto wako wa kwanza
Anasoma nyumba yangu ya Tunduma.
I say form 2. Kayumba ni kijana na sio kijana wa mchezo mchezo, ni kijana kweli kweli, anakupa madini. Hebu tuambie, endelea kutufundisha vijana wanatusikiliza, wasiwe na aibu na kazi umesema.
Ndio.
Kuna vijana wanataka wajue mtaji unaweza kuanzia mtaji shilingi ngapi?
Mtaji wowote utakaoanza, yani kuanzia 10,000 hata kama ni 5,000, unaweza kufanya kazi inayoendana na mtaji wako. Sasa kama tunazungusha ni matunda haya, unakamtaji hata 5,000, unaenda kuchukua hata kadishi kidogo, unakuwa unauza parachichi na ndizi. Hivyo hivyo maisha yanakwenda. Ukipanda unatafuta kijiwe, unatafuta meza, unapanga, unakuwa unaishi. Maisha yako yanakwenda vizuri kabisa yani.
Maana kuna vijana saizi wengi tunaona wanakalia kukuza viduku tu. Wanakuza viduku, wanapendeza, lakini hawana hela wala hawana kazi.
Aibu sana vijana wa kisasa kaka, wananiaibisha sana. Wanaacha kutafuta hela, unakuta wanakaa wanachana nywele, unatamia. Unakaa unachati kwenye simu, huna hata kazi. Aibu sana, wasifanye hivyo. Wafanye kazi, hela ndio heshima ya mtu. Wajitume. Kama mimi Kayumba hapa nijitumaga siku sijai kulala. Saa 12 niko kijiweni, saa 5 usiku ndo nafunga. Na sijai kuzembea hata siku moja. Wenzangu ambao wako wanasikiza sasa hivi, wanasikiza kipindi hiki kaka 92.2, wafanye kazi vijana wenzangu, waache na masuala ya kulemba, waache na masuala ya aibu aibu haya, wajitume kwenye kufanya kazi, kazi yoyote imradi mkono unaenda kinywani.
Okay.
Ndio brother.
Sasa wewe kama Kayumba na unasema unahamasisha watu wafanye kazi kupitia 92.2 leo kona ya vijana, wewe kama kijana unawashauri watu wafanye kazi.
Ndio.
Vipi mawazo yako ni kuendelea kufanya hii biashara au ukiwa na mtaji mkubwa utabadili biashara?
Sio hii biashara. Mimi nafikiri kinachoendelea kwenye matunda sasa kwa sababu sina mtaji kaka.
Okay.
Kwa sababu mtaji sina, lakini nikipata mtaji nategemea nilime nifungue hata duka pia.
Sasa kwa mfano mtu anakusikia na anataka kumpa labda Kayumba mtaji ili aweze kufanya biashara kubwa, unahitaji mtaji kama kiasi gani kwa makadirio madogo?
Yaani kaka nina shida na milioni 5 tu. Milioni 5 kaka naweza nikaipeleka kwenye kilimo na biashara yangu nikaikuza tofauti na hivi ninavyosumbuka, nikaikuza biashara yangu nikaenda kwenye kilimo. Mimi hiyo ndo ndoto yangu, kilimo. Na mimi nikifanya kilimo kaka nitakuwa kirahisi kirahisi sana kakaangu.
Kwa hiyo unataka uniambie mtu anaweza hata akakukopesha milioni 5 na una uhakika wa kuzirudisha?
Na wako akizirudisha, akinipa tukielewana labda hata kwa mwaka mmoja tu nairudisha kakaangu.
Hongera sana Kayumba.
Asante sana basi.
Sawa Kayumba, tunaona asilimia kubwa vijana wengi wanatamani kuwa wasanii wa muziki, waimbaji, lakini hawana biashara nyingine ya kufanya wala kazi yoyote ya kufanya tofauti na hiyo. Hao nao wape neno, tunawaambiaje hawa watu?
Kaka, mimi ninachowashauri ni kwamba wafanye kazi, utakusanya hela wewe mwenyewe. Ukiwa na kipaji cha kuimba na hauna company yote ile, wewe tafuta hela wewe mwenyewe, rudi kusanya kidogo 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 kidogo, utakuta unakwenda mbele. Kwa mfano kama unafanya kazi kaka, unapata biashara yako ndogo ndogo, unapata kwa siku shilingi 3,000. Buku nakula, buku mbili unaweka. Mbona unatoka kaka, unakuta hela yako ya kwenda kurekodia nyimbo yako inafanya hivyo.
Okay.
Sasa vile utakuta wadhamini wenyewe hawana, kila mtu hana hela. Sasa fanya kwa wewe mwenyewe.
Wewe ndio mmoja kati ya watu ambao kabla ya marehemu Samu wa Samu mtoto wa Moro Sumbawanga, kabla ya kufariki, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Samu mtoto wa Moro. Hebu tuambie ilikuwa kwaje mpaka jamaa akawa mdau wako mkubwa sana?
Yule alikuwa rafiki yangu kwa sababu kwenye utafutaji katika harakati za kuzunguka zunguka masuala ya vijiweni jiweni tulikuwaga naye.
Okay.
Yeye alikuwa na kibanda anauza sigara, mimi nilikuwa nauza mayai kwa miaka hiyo.
Okay.
Tukafahamiana mpaka jamaa akaja kuwa msanii na basi ndio hivyo jamaa Mungu ashamchukua. Lakini alianza biashara ndogo ndogo, kana zungusha, kauza tusigara, tunakuta kupikia, tunakuta kupaka, hivyo hivyo jamaa akakua mpaka akawa msanii vile.
Okay.
Kaka.
Sawa. Kuna vijana hawaamini katika kutafuta pesa hizi ndogo ndogo. Wengine wanaamini mpaka wawe na mtaji mkubwa. Yaani mtaji mkubwa ndo wanaamini kwamba anaweza kufanya biashara. Wafundishe neno, waambie neno lolote hawa watu pia kwamba kwa nini wao hawaamini hata kwa mtaji mdogo.
Kama wanawaza hayo watakufa maskini, kwa sababu hata hao matajiri hawa walikuwa wauza hereni hawa. Mnaoona hawa walikuwa wanazungusha mikanda, bahati yao wakafanya malengo vizuri vizuri, wakaenda taratibu, wakawa mpaka leo ni matajiri wanamiliki magari.
Okay.
Hakuna kikubwa ambacho kinakuja bila kidogo. Naanzia na kidogo tunakuja kufikia kikubwa. Lakini kama na lengo la kukopesha milioni 5 ndio ufungue duka, hata ile uwezo kaliendesha. Mpaka uanze chini kwanza, usote kwanza ndio uje ufikie pale.
Okay.
Ndio.
Bana, hayo ni maneno ya Kayumba kutoka maeneo ya soko kubwa hapa Zebra. Jamaa yuko hapa anajishughulisha na matunda. Ukivuka Zebra tu meza yake iko hapa, ndo anauza matunda, machungwa, maparachichi, ndizi kubwa, matango, naona pia kuna matikiti, lakini pia machenza yapo. Vitu kibao vipo, lakini vifungashio vipo. Ukihitaji cha kununua au cha kununulia bidhaa hapa hapa pia unapata. Hauwezi kuhangaika. Moja kati ya vijana ambao wanahudumia wateja vizuri na kwake yeye mteja ni mfalme.
Ndio.
Kayumba, kipi kinakuudhi kwenye biashara unayoifanya?
Naam. Kinachoniudhi kwenye biashara hii inayoifanya ni kutusumbua sisi manispaa.
Okay.
Wanatuambia tukaweke Mandela ambako tunaozesha mitaji, hatuuzi huko.
Okay.
Sio kama hatuheshimu serikali yetu. Sisi kule wanataka tuende, sisi kule hatuuzi hata kidogo. Ili nimepita tangazo siku za hivi karibuni tena nasema twende tukauziage Mandela. Mandela hatuuzi. Tunaozesha vitu. Tunaenda kuweka kule hatuuzi hata shilingi 100, vitu vinaoza, tunapoteza mitaji, tunaanza kuhangaika tena na familia zetu.
Unaoza. Hilo la kwanza.
Ndio.
Upande wa hapa sehemu ambayo unafanyia kazi, kipi kinakuudhi hapa?
Kwenye maeneo haya kinachoniuzi mimi kama mimi.
Washikaji zako wakija wanakula matunda walipi hela.
Yani vijana kaka, sasa kauli mbaya washikaji wengine. Mtu anakula ndizi utakuta hana hela, anasubiri kujisahau kidogo akate kushoto aondoke bila kulipa hela. Na sasa vijana hawa ambao vijana hawa wa bajaji hawa. Wale bajaji wengi sana wanasikiliza. Wanasikiliza ile wale bajaji hawa.
Dereva bajaji.
Wengine lugha mbaya sana. Matusi ya nguoni masaa yote, lugha mbaya, hata kama unaongea tu kitu kitu unaona unamjibu vitu vibaya. Mimi kwa kweli inaniumiza sana.
Mbaya.
Wawe kikaji wabadilike.
Hicho ndo kitu ambacho kinakuudhi sehemu unayofanyia kazi.
Sana. Sana.
Madereva bajaji jamani, maneno mabovu mabovu Kayumba yanamkera sana.
Hata kwa mabiria. Hata kwa mabiria hawatumii vizuri mabiria baadhi ya wengine hawa. Unakuta abiria labda kama ni kidogo tena mjibu vibaya, mara mtukana matusi ya nguoni. Kwa nini jamani? Tuheshimu jamani kazi.
Kwa sababu shilingi 700 inaweza kusababisha ukapata 700,000, si ndio maana yake?
Ndio bro.
Bana, madereva bajaji mnaonywa na kuambiwa na Kayumba kwamba jamani, matusi matusi kwa wateja wenu, lakini maneno mabaya mabaya hayafai. Vijana wengi wanakuwa wauni wauni, kitu ambacho Kayumba hakipendi. Kayumba, hicho ni moja kati ya kitu ambacho hukipendi kwenye biashara yako.
Naam.
Ni kipi unachokipenda sana kwenye biashara yako na unaona kuacha haiwezekani kwa sababu ya hicho kitu unachokipenda?
Ndio kaka. Na kwamba
Kipi unakipenda sana kwenye biashara yako mpaka unawaza, yani hautamani hadi kuacha?
yani kaka, kama tunakipenda, napenda mimi kufanya kazi kwa uhuru kama hivi ninavyofanya kazi kwa uhuru.
Okay?
Napenda sana uhuru, lakini hivi walivyotangaza tena kusema kwamba twende tukauziage Mandela kwenye hatuuzi, kwa kweli jamani wawaze vizuri, watu waachie.
Hapo ndo sasa.
Sisi hatupendi kwa barabarani hivi, ni shida tu.
Okay?
Maeneo haya ambayo tunauzia ndio kuna mzunguko wa watu wengi. Ndio tuna mzunguko wa watu wengi, unakuta watu wengi, inakuwa rahisi watu kupafikia hapa. Ndio maana tunakuwa kama tunasumbua, hatusumbui. Hapa ndio tunapolishia watoto, watoto wetu wanasoma, kila kitu hapa, ndio maana tunaishi hapa.
Lakini serikali ina utaratibu kwamba unatakiwa uende sehemu fulani, labda toa mawazo iwafanyaje. Hata kama mnafanyia biashara hapa, waweke utaratibu gani kwa hapa hapa?
Labda angetuambia tukate labda vibali kwa gharama ambayo waiseme wao, kila mtu awe na kibali chake, tukalipe hela, kama sio na hela tukatafute hela, tulipe vibali, tuwe na kibali cha kufanyia kazi ili tufanye kazi kwa uhuru maeneo haya ambayo tunauzia sisi.
Bana, nashukuru sana bwana kwa mawazo yako mazuri, lakini pia niendelee kukupongeza msikilizaji. Tunaendelea kupiga story na Kayumba maeneo ya soko kubwa hapa. Amewazungumzia pia madereva bajaji. Nimeipenda sana madereva bajaji, kauli mbovu hazipendezi.
Kauli mbaya kwa wateja.
Kayumba, kuna mtu anataka apige story na wewe moja kwa moja, anayekusikiliza saizi kupitia 92.2 Chemchem FM, apige story na wewe, anakupata kwa mawasiliano yako yapi?
Namba yangu ni 0742 40 7 336.
Turudie tena.
0742 40 7 336.
6. Hongera sana, hiyo ndo namba yako ya Voda ambao unapatikana masaa 24.
Ndio namba yangu ya Vodacom. Masaa yote haijai kukosa hewani hiyo.
Hongera sana. Msikilizaji, nilikuwa na Kayumba hapa tunapiga story. Neno la mwisho Kwa watu wanaokusikiliza, marafiki zako na wateja wako na wadau wanaotamani kuja kukuona siku moja, Kayumba hapa Zebra hapa maeneo ya soko kubwa hapa.
Neno langu la mwisho jamani, tupige kazi, tupige kazi sana kwa uhuru. Na kitu kingine, kama kuna kiongozi yoyote wa serikali anayesikiliza, watu wache sisi wa machinga ambao tunapanga barabarani sisi. Ni shida hii ndio tunafaa tupange barabarani jamani. Tufanye kazi kwa uhuru, ni nchi yetu hii.
Okay.
Tufanye, tupendane jamani. Naitwa Kayumba Baraka Kibona, soko kubwa hapa. Namba yangu ndio hiyo hapo. Mmoja akitaka kuongea na mimi, namba yangu hiyo hapo.
Okay, shukrani sana bwana Kayumba.
Asante sana Baba Festo.
Bana, nilikuwa na Kayumba kwenye kona ya vijana kupitia 92.2 Chemchem FM. Bana, mambo ambayo nimeyazingatia hapa, jambo la kwanza ni unaweza kufanya biashara hata kama una mtaji mdogo, lakini jambo la pili, amewasisitiza madereva bajaji kuwa na kauli nzuri kwa watu, hususan wateja wao. Lakini jambo la tatu, ameomba serikali kama inaweza iwaache wafanye biashara, wapange meza zao barabarani, kwa sababu wao hawana mitaji mikubwa ya kwenda huko, na wakienda Mandela hawauzi, bidhaa zao zinaoza. E bwana, hii kona vijana leo ilikuwa kibabe sana, kwa sababu nilikuwa nawaza siku moja nije nipige story na Kayumba, na tumepata madini ambayo vijana mnatakiwa mjue, maisha sio lele mama. Usifikiri utapewa kila siku, lazima ujitume mwenyewe. Watu tulishajituma sana, tulishajituma sana sana sana. Lakini pia bwana Kayumba, hatujamaliza.
Naam.
Naomba lile neno la mwisho kabisa la kufunga kipindi sasa, la mwisho.
La mwisho kabisa kaka, vijana wenzangu, vijana wenzangu wa rika yangu wenye familia kama mimi, waache kufuga viduku, waanze kupiga kazi kuanzia leo hii. Wanakaa wanafuga viduku badala ya kufuga kuku nyumbani mwao. Watafute hela, watafute hela kwa nguvu, walishe familia zao, waachane na masuala ya viduku haya.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja bro.
Tuachane na viduku vijana, tufuge kuku nyumbani. E bwana, unasikia kelele kelele hapa ni maeneo ya Zebra hapa barabarani. Leo nilikuwa napiga story na Kayumba. Shukrani sana kwa time yako. Tupate matangazo kutoka kwa wadhamini, alafu nikirudi nitakwambia kipi kinajiri. Hii ni Kona Vijana, ikiwa ni section ya kwanza, dakika 16 za section ya kwanza ya 92.2 Chemchem FM, sauti ya rafiki na maendeleo.